Vibaya, vibaya.
Ben Pol, mambo vipi?
Poa poa, vipi?
Fresh ni aje?
Shwari kabisa.
Naona muziki unafanya vizuri.
Nashukuru Mungu.
Unalipa.
Ya, unalipalipa, unaenda vizuri.
Unalipa, unalipa lipa, unalipa.
Unalipalipa kwa sababu mi naona kama bado tunawekeza bado.
Unawekeza.
Umeona, unapata kidogo unarudisha kwenye kazi.
Okay.
Ya, kwa hivyo ndio maana nasema unalipalipa kidogo, kinachobaki ndio unafanya vitu vingine, kuwekeza, kulipa makodi, kufanya maisha yako mengine.
Unauona mziki wa Tanzania tokea umeanza kufanya na mpaka sasa hivi upo kwenye level gani?
Mziki wa bongo unakuwa, unaenda yani unakuwa na yani tuna connect haraka sana sasa hivi na wasanii wa kimataifa ukilinganisha na miaka ya nyuma. Umeona? Kwa hivyo hiyo inakuwa na inakuwa mtu unakuwa proud hata kusema mimi ni musician kutoka Tanzania, na hata ukimtext msanii labda let's say wa South Africa, wa Nigeria, wapi, mwambia Ben Pol from Tanzania, kusema from Tanzania, okay, anakusikiliza, unajulikana.
Unafikiri ni sababu gani ambayo imefanya muziki huu wa Tanzania kwamba ukimtext msanii wa international kwamba anajua okay ni Tanzania, kwamba muziki wa Tanzania umekua? Sababu gani ambayo imepelekea muziki wetu umekua?
Sababu ni nyingi, sababu ni nyingi sana ambazo zote zinategemeana. Cha kwanza kimojawapo, nitazitaja bila mtiririko maalum. Wasanii kama kina Diamond, kina Lady Jaydee, kina Alikiba wamesaidia pia sana hicho kitu. Yaani wamesaidia ile Tanzania ifikiriwe. Ushanielewa? Kwa hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili pia vituo vikubwa pia na vyenyewe vimekuwa vinatupa kipaumbele kidogo kama hizi MTV, Trace. Unaona wana premiere nyimbo za Tanzania ya Moto Band, Jux, nani zinakuwa zinapata premiere, zinaonekana kwa mara ya kwanza, zinazinduliwa, zinafanyaje. Kwa hiyo wamekuwa pia wanatuangalia vizuri. Kwa hiyo naye inasaidia hata nchi zingine labda Senegal, Ghana, Nigeria, unavyoona hivyo pia naona wanaanza kuiconsider Tanzania. Kwa hiyo hizo ni sababu mojawapo, lakini vile vile pia tunafanya kazi nzuri. Ya, tusisahau pia hiyo tunafanya kazi nzuri wasanii wa Bongo. Nadhani watu wanavyoangalia muziki wetu Bongo wanakutana na vitu vizuri. Yeah.
Oh, unafikiria wakati uko mdogo ulikuwa unafikiria kwamba ipo siku utafika leo hii ulipo?
Mimi nilikuwa positive. Naweza nikasema nilikuwa positive. Yaani kama mtu anavyosema kwamba nitatoka tu, nitatoka tu. Hujui utatoka tokaje na ukitoka utakuwa wapi, yaani huo mtoko wako utakuwa position gani, lakini unakuwa unajua tu nitatoka. Mungu atanisaidia nitatoka. Umeona? Kwa hiyo hichi ambacho kiko sasa hivi ni matokeo ambayo sikuwa nayaona kama yalivyo sasa hivi, lakini nilikuwa najua nitatoka, Mungu atanisaidia.
Okay. Kuna kipindi fulani nilisikia unasoma IFM. Hiyo unaizungumziaje? IFM kwamba umeshamaliza au bado unaendelea? Na ulikuwa unachukua kozi gani?
Nilikuwa nasoma IFM Banking and Finance Diploma. Nimesoma mwaka huu, mwaka mmoja. Mambo yakawa mengi, umeona? Tour nini, nikasafiri nikaenda Ujerumani, nikarudi hapa nikakutana na tour tena mikoa kama 7 hivi. Hiyo ikaisha, nikapata tour nyingine mikoa 10, nikashindwa kumanage vizuri chuo, nikasitisha. Mwaka huu tena nikaanza Open University. Umeona? Open University nilikuwa nataka kusoma International Business. Nimemaliza tu kufanya application, nimechukua notes na kila kitu. Nimepata safari nyingine Coke Studio. Coke Studio nikapata na tour nyingine tena, shows, kazi kawa nyingi sana. Umeona? Nikasitisha tena, mwaka huu nimesitisha tena.
Okay, lakini una mpango wa kuendelea na shule?
Umeona? Na mpango kuendelea, natafuta tu namna ya kukaa vizuri kuweza kufanya hivyo vitu viwili. Lakini so far hiyo ndio challenge ambayo mojawapo inanisumbua, nitasoma saa ngapi na nitaimba saa ngapi. Hiyo ni swala ambalo nalitafutia utatuzi na nataka kusoma na nataka kufikia malengo yangu pia kwenye shule.
Okay. Mi naamini kabisa ili ufanye vizuri kimuziki lazima upitie kidogo shule kuhusiana na masuala ya muziki.
Kweli, ni kweli.
Una mpango wote wa kufanya kwenda shule kwa ajili ya kusomea muziki au tayari ushasomea?
Labda biashara ya mziki. Kusomea mziki kama mziki, yani siwezi kwenda kusomea kuimba. Siwezi, sababu naamini Mwenyezi Mungu hicho kitu amemuumbia watu. Tunahitaji tu ufahamu wa kujua nafanya fanyaje na vitu kama hivyo, au kujimanage mwenyewe, discipline, unalala masaa mangapi, unakula nini. Hivyo tu ndio vitu ambavyo unahitaji kuongezea. Lakini Kufundishwa kuimba, siwezi kwenda kusomea kufundishwa kuimba, labda kusomea instrument, kupiga piano, kupiga gitaa, kusomea production ya muziki, labda hivyo. Lakini hiyo naweza nikasoma, na katika vitu ambavyo nataka kufanya sasa hivi nataka kusoma kupiga instrument.
Ben Pol, kuna fununu ambazo zinaendelea mtaani, inasemekana kwamba una date na Miss Tanzania namba 2.
No.
Mbona unacheka kabla sijamaliza swali? Hebu tuambie hiyo inakuwaje?
Yaani kusema ukweli, sijakuwa tayari kuzungumzia bado vizuri, yani kuzungumzia kwa kina, kwa sababu nimeamua kukaa kimya, kuyapisha mambo rasmi yaendelee, au kusubiri vitu official viendelee kwanza. Nimeamua sijui nisemeje, lakini nimekuwa tu siko comfortable kuzungumzia kwanza mpaka nione taratibu zingine zikiendelea, kama labda kutakuwa kuna mambo ya uchumba, kama kutakuwa kuna mambo ya ndoa na nini. Yakipita hayo mambo ndo naweza nikazungumzia. Lakini kwa sasa hivi nasubiri kwanza nione kama hivyo vitu vitatokea, afu ndo naweza nikazungumzia.
Lakini hicho kitu kipo kwamba you are dating with her.
No, yani sasa hivi nitashindwa kuzungumzia kusema ukweli. Yaani siko comfortable yani kuzungumzia mahusiano yangu kwa sasa hivi.
Lakini fans wanataka kujua kwamba una date na nani, na hiyo ni moja ya fans wangu.
Sasa mi naomba tu kama nitaoa wataona kama Ben Pol sasa anaoa, umeona, au kama labda nitachumbia wataona bana Ben Pol amechumbia au amemvisha mtu pete. Hakuna siri duniani, wataviona hivyo vitu. Kwa hiyo na tu na subira, wataona Ben Pol akifunga ndoa. Kwa sababu najua mashabiki wangu wanapenda kuona upande wangu mwingine na maisha yangu, wataona Ben Pol kafunga ndoa labda wapi, kafunga ndoa ya kimila, kafunga ndoa ya nini, kafanyaje ndoa yake iko hivi, wataona tu. Lakini kwa sasa hivi wawe na subira kidogo.
Okay. Ben Pol, muziki wako unafanya vizuri sana, ni mara baada ya kuachia ngoma ya Sofia. Na umefanya ngoma na Avril, ndio?
Yeah.
Ngoma inaitwa Ningefanyaje.
Ningefanyaje?
Unafikiria hii ngoma inaweza ikaifunika ngoma ya Sofia na kwa nini?